This is Mombasa County, Mombasa City, where Tazama is. And Ali is here to tell us what madafus are all about. Nasikia madafu yako na dawa ndani. Ni kweli yanatibu nini?
Madafu maji yake ndio ni dawa. Yanatibu, kuna ile homa manjano, yellow fever, pia inaondoa.
Yellow fever.
Yeah.
Aha. Hebu nikatie moja basi nionje. Earlier on, I visited various streets of Mombasa. I found some interesting things.
Mombasa City, well known for its tourist attractions and cosmopolitan buzz. But interestingly, the city is also well known for this roaming goats. The city center is the last place you expect to find livestock foraging for food. But here in Mombasa, this is a common sight. Interestingly, these goats are never accompanied by herders. I'm heading to Likoni, still in Mombasa, where I'm told there are a lot of these goats.
Mbuzi huja wakaja wakataka kunywa maji, nikatulia kwa beseni, mbuzi wakanywa maji wakatosheka, wakaenda zao. Wanisumbua sana kwa sababu sasa nataka kufua, wamejazana tele hapa, watakunywa maji. Sasa mimi nifanye vipi? Pole wema wangu, sababu unajua bwana, ukisaidia pia baraka utapata Mwenyezi Mungu bwana. Kuchukua maji kwa pipa hapa, watilie kwa beseni, wakanywa vizuri, kumaliza kunywa, waenda zao mbuzi.
Mbuzi hata ukipata kaboga kako hapo wanarudi. Kwa hivyo hata hawa ni wamechoka nao. Sababu ukienda sokoni mnakula na mbuzi, ukienda kibandani mnakula na mbuzi. Sasa ni kama masokora. Mbuzi wa Mombasa hujui mwenyewe, hujui kule analala, hujui kule anatoka, wamuona asubuhi. Akule mkate yako, lakini ukimpa majani hali.
I'm interested in finding out who the owners of these goats are. My search leads me to one of the goat owners, Bwana Musa.
Mimi wafungulia asubuhi saa 4 wakatoka na kulisha. Afu ikifika saa 9 wanarudi wenyewe na maji wanakunywa kule kule njiani, kuna wanawekewa maji wanakunywa.
Musa always performs a magic ritual to his goats. He claims that this keeps them from getting lost or being stolen off the streets.
Pia udi huu na ubani huu kipindi chakula chenu mkiwarudisha hivi, mwende mkirudi, nyinyi ndio nyinyi wa.
The city bylaws actually prohibit this practice, but the county representative had this to say.
Hapo mimi sioni shida yoyote kwa sababu hao mbuzi kwa tumekaa nao na wanajua pale wanapoenda wote. Haina haja wachungwe, wanajichunga wenyewe.
What about the hazards that these animals expose us to?
Madhara kwa mfano, kuna vitu vingi ambavyo vinachupa katika majaa yetu. Kuna vitu ambavyo vingine ni sumu. Sasa mbuzi yeye akifika kule kwenye jaa, time nyingine anakula chochote. Na akikula, wenyeji wengine hufikiria maybe amekula kama ya karatasi ya nylon, ikawa inamuuma kwa tumbo. Yeye akawania tu kumchinja. Akimchinja hakuna daktari karibu. Mbuzi kama yule binadamu anaweza kumla na alafu akamdhuru.
Mombasa residents have got varied opinions on whether the goats here are legitimate animals or they are associated with magic power, the majini. But the big question remains, is it lawful to have livestock within the city?
Today's soapbox is on the streets of Mombasa. What do the residents think of the goats menace in the city?
Kuna mbuzi zinazunguka hapa Mombasa, kuna ng'ombe. Hao mbuzi wanasumbua sana.
Hata sielewi ni mbuzi ama binadamu. Zingine hata za sura za watu.
Mbuzi zavuka feri. Mwingine akaenda akapata mbuzi wako wengi, akabeba na tulela apeleke Nairobi. Kufika Mariakani, anasikia watu wanaongea nyuma ya gari. Kwenda kuangalia nyuma ya gari anapata mabuibui kibao.
Wakati natoka nyumbani bara, nilikuta mbuzi watatu wakisimama mbele yangu. Hawa mbuzi walikuwa ni watu ama ni mbuzi? Wakanambia, vipi we bana, hebu twale wallet yako bana. Nikamwambia wallet yangu sasa nitoa nini mbuzi?
Sasa mimi nikadhani mbuzi, kumbe si mbuzi, ni majini wewe.
Shawarma is the trend in Coast. I'm meeting Muhammad, who is going to tell us what shawarma is. Muhammad, hebu tuambie, hii ndo unahitaji?
Hii inaitwa chicken shawarma.
Ilitoka wapi?
Hii kwa kweli imetoka Syria. Kama tunavyojua kuku ni kuku, anakuwa na mfupa. Kwa hivyo inabidi tumtoe mifupa, alafu baadaye tuna spice.
Hii ndo job hilo unapenda kabisa unafanya, kuna kazi nyingine unafanya?
Yani hiyo job a long time yani. Now it's 6 years. Shawarma.
Speaking about jobs, my friend, what's out our next feature?
Today, Tazama brings you a job swap. From our long list of people in different professions, we have decided to swap a
front office sales head
and a
personal trainer.
Our major, major role here at the front office is career advice.
The most interesting thing about my job is like if somebody had a goal of losing weight, how they lose the weight, and the joy in them.
Who do you like to be swapped with?
Bob Collymore.
Wow, that's a hard one.
I don't know. Someone working in I don't know, a bank, a teller.
The president.
That would be my wildest guess. I don't know.
I'm going to swap you with a front office administrator, a gym instructor.
Ah, come on.
Oh my God.
Me being in an office.
I'm shocked.
That's not my thing, but try to bring it.
Well, I think I can do it.
Before swapping Olive and Robert, we had to make them spend time together to learn each other's profession. Hi, Olive.
Hi, Sarah. I'm well.
Hello.
Meet Robert. Robert, meet Olive.
Right. I work at the college. I'm at the front desk.
All right.
So probably we can go in. I take you through what I do. So I come in at 7.
Okay.
Between 7 and 10 is majorly administrative duties, not really the customer service aspect, because clients start walking in from 10.
Okay.
Ta, T, T, O. What else would you like to ask?
I need to digest this.
It's Robert's turn to show Olive around the gym where he works.
Music-based exercises. All right. Yeah. We go to the main cardio room where you start with your warm-up. Yeah. When you get inside, you do your warm-ups, different machines.
So you're the one to do it for the client, or the client will do it for themselves?
No, you do it for the client. Yes, all the time.
Once you're done assessing this for a client, then now you can tell which weights they can start with.
On the day of the swap, Olive arrives at the gym where she will be working as a personal trainer.
This one. This one, one hour.
Let me ask you a blunt question.
Yes.
I hope the mic is off. Why do I need a towel?
Meanwhile, Robert arrives at his new workstation for the day.
Wow, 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 wow. What's in for me now today? So we'll start here. Okay.
You guarantee me I will not fall off.
At the gym, Olive is getting a feel of the machines.
Oh no, I need to reduce the speed. Uh-huh. There's a client?
Back at the Zetech reception.
Nataka
Tourism.
Maybe niangalie huko wateja wengine. You can assist me. Nikae pale.
Sawa sawa.
Come to the gym. We'll start by securing the...
So, mimi. I didn't have enough information. So I was like, I was to ask each and every time the The guardians, this Ruiru.
I'll demonstrate and then you'll do it. Oh my God. Oh my God, what sort of instructor am I? I can't even lift. So, huh? The what? It was a very interesting experience. I've learned quite a lot about the different muscles and how to exercise and cardio. We're done with that, we move on to close grip.
Ah, simple. Ah.
What was that I was supposed to do again?
No, I've forgotten the instructions.
Ah, have a seat. How are you? Yes, how may I assist you? The fee, okay.
The fee.
Yeah, the fee only. Yes.
Can I go with it?
Good. I got different characters. So, and I handle them very well. The breakdown, the topics, that is. Be ready with questions that will lead to what you wanted to know, not like just asking about everything.
At the end of it all,
Robert, mad respect, man.
Guys at the front office, they have a lot to think about and to juggle about. So be patient with them and you'll be served properly. Nini? Okay. All right. Okay. Sawa sawa.
Assuming Robert is not there, it's just me and you. Could you tell that I wasn't a real gym instructor? Or maybe I was new at this?
Somehow.
What gave it away?
Some of the terms that you didn't know how to pronounce. Yeah, and some of the exercises.
Were a bit strenuous on me.
Yeah, they were a bit strenuous on you.
Ah, sema babu.
Oh, mambo nzuri sana.
Namna gani? Salama, jina?
Naitwa Omar Gonya.
Ah, Omari. Ni kweli kwamba huku pwani vijana wengi wao wanaacha shule alafu wanaenda ufuoni kutafuta wazungu wapate pesa za haraka na wanaacha shule?
Ni ukweli.
Inaathiri vipi masomo ya pwani?
Inaathiri pakubwa kulingana na kwamba wanafunzi ni lazima waangaliwe, si kwa wazazi peke yake, serikali yenyewe pia lazima iwaangalie wanafunzi. Kwa hiyo sasa kama pengine wanatoka kwa mashule ni kwa sababu hawana hizo pesa za kuwasaidia kusoma.
Ah, asante. Wacha tupate maoni zaidi kutoka kwa jamaa hapa Mama Ngina Drive. Ni kweli huku pwani vijana wengi wao wanaacha shule, wanaenda ufuoni kutafuta wazungu alafu harudi tena shule? Hebu tuambie.
Yenyewe vijana wengi wengine huenda huacha shule kwenda kutafuta wazungu kule, lakini si kupenda kwao.
You've heard what the Mombasa residents have to say. But when we come back, we'll be joining Lydia on our today's Town Talk, where this is going to be discussed further. Don't go away.
Welcome back. For today's Town Talk, we are at Royal Court Hotel in Mombasa County, which is located along Haile Selassie Avenue. I am joined by some of the local residents here in Mombasa County, and we are about to watch a story, after which we'll have a discussion about it.
Wengine pia wanakuja ni waume, lakini inabidi ni mashoga.
Toka nitoke shule hajawahi kunifuata headmaster.
We have to make our schools, the government should help us make the school child friendly.
Kwenda baharini kwenda kustedi wazungu inafaa iwe last option.
Rama is 14 years old. He lives in Watamu. He's learning Italian along with some of his friends.
Na hii lugha ya Kiitaliani nilikuwa nikikuja huku sasa, kama Jumapili nakuja, nikija huku nasikia vile watu wanaongea na wao wanategesha sikio vile ambavyo wanaongea, nikitoka pale na mimi nashika naenda kuongelesha na mimi mzungu.
Learning a foreign language helps him with his current pursuits at the beach. He dropped out of school a year ago in search of quick money and a better life.
Nimekuja hapa bichi kufanya tizi na kuna wazungu huwa wanakuja hapa wakiniona vile ambavyo nafanya tizi, wao wananipa kitu kidogo, mimi napeleka nyumbani. Kwenda shule nilikuwa napenda, lakini Haikuwezekana kwa sababu kule nyumbani vile tulivyo, maisha yetu yako chini sana. Naenda shule, nikijafika hapo hakuna chakula, itabidi sasa nisiende shule, niende kutafuta kazi, nikipata nije tupike chakula tule. Nikipata pesa nanunua unga, nampelekea mama, anaenda kupika, tunakula pamoja na ndugu zangu na mamangu.
Rama is just one of an estimated 300 beach boys in Kilifi North constituency who drop out of school every year to make a living out of the beaches of Malindi. He takes me to his home to meet his family. They live just 20 minutes away from Watamu Beach.
Hodi mami.
Karibuni.
Nimekuja na mgeni.
I was keen to know if his parents were concerned about his dropping out of school.
Rama alikuwa yasoma, kwa sasa hasomi kwa hizo shida za nyumbani. Bwanangu alikufa. Hapa si kwangu, nimekodisha hapa. Nimekodisha hicho kiwanja nijenge hivi vinyumba. Huko bichi anaenda ku steady steady. Haya, mara hapati, mara hata akapata. Na huwa anamruhusu kwa sababu waweza kupata msaada kule, akapata wazungu pengine, haya mashaka tukapumzika. Kustedi ni kama vile aende kule bembeleze mzungu mpaka aingiliane kutafuta hayo maisha. Mzungu akimpenda Rama ndo huwa na sisi tutakuwa pahali pazuri.
Kutembea ufuoni mi kwangu naona faida kwa sababu kumenisaidia. Kuna siku moja ilibidi kwa mzungu hapo tuna treni, na kabidi akanichukua mpaka hardware ya kule, akanunua mifuko 30 ya simiti ambayo ndo hii nyumba yangu ambayo mnaiona hapa. Si hata wanawake peke yake, kwa sababu hata kuna wengine pia, wazungu wengine pia wanakuja ni waume, lakini inabidi ni mashoga. Unaona? Sasa anaweza kuja kuleta dili kama hizo, kama unaweza unafanya, kama huwezi ufanyi. Kama mimi tayari mimi dili kama hiyo siwezi.
Wazungu wanaokuja Kenya kutafuta mahaba, favor ambayo yeye anataka ni mapenzi moto moto. Hiyo ndio atakuwa anataka kutoka kwako. Naweza sema nimeshukuru Mungu, maana alikuja akapata si mama lakini pata makamu. Na ukweli kabisa akanisaidia. Alijengea nyumba, nashukuru Mungu na hapo alijengea. Na tukaendelea. Yeah. Kielimu ndugu yangu ni Mungu kusaidia tu, lakini sijasoma sana. Mimi ni just class 8 leaver.
The Coast Province has been posting some of the lowest grades in the past national examinations. It is evident that the expected gains of the free primary education program may not be realized here if this trend is allowed to continue unchecked.
Sana huwa ni wazazi, unaelewa? Wazazi wenyewe ndio wapati mawaidha. Utaona mzazi anamwachia mtoto kama hii anaanza kumwachia aje beach. Na mtoto kama akaanza kujua beach, huwezi kumwambia kitu. Baada ya miaka miwili mitatu akikua kidogo tu utamwona yeye hata skuli hata anatoroka akija hivi.
Rama atakukaa aache shule, yeye ni kunifuata kule vibaruani anisaidie, au yeye mwenyewe atoke aende baharini kule atafute tafute, kama atapata, kama hakupata arudi. Ndio tunapata kula.
Rama has agreed to come with me to his former school and discuss his situation with his head teacher.
The school dropout is kind of high because we have some schools even away from this school here, also along the beach, they have the same problem. We are not able to cover the syllabus in a more efficient way because the person is missing. You can have some cases in class 8. A child has not been able to do 3 exams consecutively. You look for this child everywhere. So if you can't reach the parent, that means you'll never have that child. We really need these people in school. Kwa kesho nakuja shule. Sawa ama nitakuja.
Now, that is the kind of lifestyle most of the coastal boys get into, forgetting about advancing their education beyond class 8. But who is to blame? Is it the children themselves, poor parenting, or the government for failing to put in place firm structures to govern the tourism industry in a bid to salvage the dwindling education standards at the coast?
Do you think is the root cause for this beach boy problem?
Well, one thing, the way you bring up your child is very, very important. Like, for example, what you have seen right here is a boy who is on the beach. And at the end of his statement, he's saying, the headmaster has not followed me back, to where I went. Again, where is the parent? And again, we know that education is free. The government is offering primary school education as free. So parents have a very, very big role in the way they bring their children.
Education is considered free, but in real sense, education is not that free. In so many schools, children are forced to pay, like for exams, for their meals, lunch, uniform, and everything. It's not that free. They have to pay in a way. So poverty, I think, is the main cause.
And when we talk about poverty then, are there other economic activities that we can have people engaging in as opposed to going to the beach?
I think that parent there is taking advantage of the kid. Kwa sababu she's using the kid to go look for something that they can use at home. Na it is her responsibility amwangalie mtoto, sio yeye yule mtoto amwangalie mamake.
Do you think that the beach boys, what they do, are they seen as sex workers?
It's not prostitution, it's utilizing the opportunities, you know. Like, you've got nothing at home. There's no food, there's nothing. So you get a chance, you use it.
But what are they doing? They're exchanging.
It's business.
So what would you call, then what did you call the commercial sex workers? What are they doing?
Commercial sex workers are commercial sex workers, but beach boys are doing business.
Kwa mtazamo wangu, beach boy is not commercial prostitution, kwa sababu wale wanajaribu kusaidia, yani kutumia lugha ya kuwa atatoa pesa ile mzungu, lakini si eti yako after sex ama nini. I don't think that is the reason.
What do you think is the reason?
The reason is yule mtu beach boy is after money, not sex.
What do you think should happen? Eh? Just give me a few points.
Nadhani kitu ambacho tuweza fanya kama community, tuweza labda tupate wale watoto wale ambao wako kwa beach, tuwapatie advice, tuelezee umuhimu wa shule, tuelezee umuhimu wa kila kitu na hatari za kwa pale beach. Tupate wazazi wao labda pia tuwapatie advice, tuelezee jinsi yafaa a take care of the child, si mtoto awe anampatia yeye pesa.
Lazima watu wote washikane, kuwe na workshops. Kitabu kulikuwa zile hall za zamani. Nowadays they are a vacuum. Wale wako pale ambapo ni mimi na wewe, tufundishane watoto wetu, they go back to school. Also, law enforcers, they are not doing their job. Na lazima wafanye kazi na community ili tuone ya kwamba watoto wetu wamerudi skuli, wamesoma, because tunataka generation ambapo itaturithi na mambo mazuri.
Now, because of time, we have to bring this discussion to an end. You have heard what some of the residents of Mombasa County have to say in regards to beach boys, but there are also other activities out there that cause children to drop out of school. We'd like to hear from you in regards to this issue and what you're doing to stop it. So please send us your comments and you stand a chance to win a Tazama goodie bag. We have also been talking about change throughout this series of Tazama and you being the change that you want to see within society. So have a look at this.
Well, you can follow us on Twitter, like our Facebook page, post your comments and suggestions on the stories you've watched and the stories that you like to watch. And you never know, you could win yourself a Tazama goodie bag. And until next time, bye bye.